Mchezaji wao nyota Yakubu Suleiman sambamba na mchezaji Wilson Nangu kuelekea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kuwepo kwa taarifa ya kubadilishana wachezaji kwamba kuna wachezaji wa Simba wanatakiwa waje kwa mkopo JKT ili biashara hiyo ifanyike.
Ndio. Okay.
Sasa dili hii inatajwa imekamilika jioni hii, na tuungane na afisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire. Hii taarifa ikoje? Kwa nini mmewakataa wachezaji wa mkopo kutoka Simba na mmekubali kuuziana moja kwa moja?
Sisi hatuna biashara hiyo, tuna biashara hiyo ya kubadilishana wachezaji. Kilichokuwepo, kuna ofa zililetwa, zilikuwa zinabisha hodi langoni kwetu na hazikuwa za timu moja, na mpaka timu kutoka nje ya Tanzania walileta ofa wakimhitaji Yakubu Suleiman Ali, nadhani kutokana na kiwango bora alichokionyesha katika mashindano ya CHAN. Lakini tunashukuru kwamba hatimaye jioni hii tumepata mwangaza kwamba tumekamilishana na klabu ya Simba Sports Club kwamba sasa rasmi Yakubu Suleiman Ali na Edwin Nangu wanaelekea huko Msimbazi. Lakini kwa hakika hatubadilishani wala hatuchukui mchezaji yeyote kutoka Simba isipokuwa hawa wanaoondoka kuelekea huko. Tumemalizana kibiashara. Hilo ni jambo jema, tunashukuru wametekeleza kile tulichokihitaji na sasa wanasema deal done.
Kiasi gani cha pesa kimetumika kuwaondoa wachezaji hao JKT na kujiunga Simba kama mkopo mmekataa kuwapokea wachezaji wao?
Ni kiasi gani? Nadhani nipe muda tutalizungumza kwa ufasaha zaidi kwa sababu limekamilika tu jioni ya leo, na kama umekuwa ukifuatilia asubuhi ya leo nilizungumza kwamba hawa ni wachezaji wetu, tulikuwa tumewaomba siku ya Jumatatu waripoti kambini kuungana na wenzao kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu wakiwa katika kikosi chao cha JKT Tanzania. Lakini yale matakwa yetu ambayo tuliwapa Simba Sports Club yametimilika jioni ya leo. Sasa ni mapema mno kusubiri, tutalizungumza kwa mapana yake, kwa marefu yake, ili kila Mtanzania anaposikiliza basi aelewe kweli hiki kitu kilifanyika kwa ufasaha na kilifanyika kwa umakini na umahiri wa hali ya juu, ukiratibiwa na wachezaji ambao wamebobea katika masuala mazima ya mambo kama haya ya mikataba ya wachezaji, uhamisho wa wachezaji, kuhama, vitu kama hivyo. JKT Tanzania kwa makini na tutaendelea kuwa makini na tutaendelea kuwa bora. Hata wakichukuliwa wachezaji wengine watano hivi bado tutajenga kuwa katika ubora pengine zaidi ya hao walioonekana bora kwa sasa.
Asante sana Masau Bwire kwa kuiamini eSports na EFM kwa kuipa exclusive nzuri kutoka JKT.
Asante, nikushukuru, nikutakie siku na kazi njema.
Haya, Masau Bwire huyo akimwagika kweli kweli kuhusiana na taarifa hizi. Zimekustua Mnolela ama lilikuwa ni swala la muda?
Amna, hazijanistua.
Okay.
Lilikuwa swala la muda kama
Lilikuwa ni
Ni swala la
ulivyo.
swala la muda eh?
muda eh?
Kwa sababu tayari zilishakuwa tetesi zimeshaanza kutoka kwamba Nangu na Yakubu ni Msimbazi, na hata ukiangalia kilichokuwa kinakwamisha hapo ilikuwa ni ishu ya JKT walikuwa wanataka mzigo wote, Simba wakataka ule mzigo yani utoke kidogo alafu kidogo tu wape wachezaji. Sasa JKT wakasema no, sisi kwa sababu hatu mwalimu wewe, unajua sasa hivi watu wameendelea, yani mchezaji yoyote anayekuja kwenye timu lazima awe kwenye mpango wa mwalimu, yani mwalimu alimuhitaji. Sasa kwa mfano mimi labda kocha timu yangu nina shida ya kiungo, wewe uniletea wachezaji wako wa mkopo wote washambuliaji. Sasa maana yake nini? Si umeelewa? Kwa hiyo mkopo wa wachezaji ambao wao walitaka kupewa na Simba sio wachezaji ambao mwalimu alikuwa anahitaji.
Walikuwa na wahitaji.
Kwa hiyo bwana, sisi tupeni mzigo wetu wote, wamepewa, shughuli imeisha.
Sawa, na bahati nzuri kwenye line tumefanikiwa kumpata hapa afisa habari wa Simba Ahmed Ali. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii adhimu kabisa Ahmed kukupatia hongera wewe na Simba yako kufanikiwa kunasa saini za wachezaji hawa wawili kutoka JKT Tanzania, Wilson Nangu pamoja na Yakub Suleiman.
Mbona umezungumza kama wewe ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Tunu Hassan Shenkome?
Hapana, ni taarifa ambazo nimezipata nikasema sio vibaya nikupongeze Ahmed Ally.
Mimi niseme tu inawezekana ukawa uko sahihi Tunu Shenkome, lakini mimi kwenye dawati langu la habari taarifa hizo bado hazijanifikia, kwa maana taarifa ya Nangu na taarifa ya Yakubu Suleiman. Hivyo siko kwenye nafasi nzuri ya kuzungumzia, lakini ninachoweza kukiri mbele yako Tunu Shenkome ni kwamba ni wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji sana kutokana na ubora wao. Kwa hiyo taarifa ya mwisho ya kwamba tumefanikiwa kuwapata, hiyo bado sijaipata. Hapo kidogo napata kigugumizi, lakini mimi nakuamini sana wewe kwa sababu hujawahi kusema uongo na hakuna mwandishi mwongo. Kwa hiyo na mimi naanza kufurahi baada ya wewe kunipa hongera, kwa sababu inawezekana wewe umefahamu kwa haraka zaidi kuliko mimi.
Sasa wakati unazungumza hayo Ahmed, kichwani haraka haraka hapa nikajaribu tu kuwaza pale Musa Kamara anaenda kushindana na goalkeeper huyu ya Yakubu Suleiman, napata mashaka kidogo, namba itakuwaje pale Ahmed Ally?
Usipate mashaka Tunu Shenkome. Ili uwe bora lazima ushindane na waliokuwa bora. Yakubu Suleiman ili awe bora lazima apate ushindani na watu waliokuwa bora, aoneshe ubora aliyokuwa nao ili tuweze kumsimika Tanzania One. Na kama unahitaji kuwa Tanzania One nchi hii, maana yake unalazimika kupita njia ya Mohamed Mameja, unalazimika kupita njia ya Juma Kaseja, unalazimika kupita njia ya Aishi Manula, na ili uweze kupita njia hizo, maana yake unalazimika kuja Simba Sports Club. Kwa hiyo ushindani usikutie mashaka. Yuko pale Musa Kamara, Pinpin Spider, yeye Yakubu Suleiman yuko pale. Kama itakuwa ni hivyo, anakuja kuonesha ubora wake, anakuja kuonesha ukubwa wake. Akifanikiwa kuikamata nafasi ndani ya Simba Sports Club, maana yake ni kwamba huyo anakuwa ni Tanzania One mpya ndani ya taifa letu. Lakini kama haitoshi tu, nani ana mashaka na Yakubu Suleiman? Wote tumemuona, nadhani ndiyo mlinda mlango bora kwenye michuano ya CHAN mpaka tunaondolewa kwenye hatua ya robo finali. Sasa mchezaji kama huyu ana uwezo wa kujitetea mwenyewe na kupata nafasi.
Maziku ameninong'oneza hapa na kusema kwa hali hii Simba bingwa msimu ujao.
Tena sio tu bingwa raundi ya kwanza. Baada ya mechi 15 za raundi ya kwanza, Simba tutakuwa kwenye nafasi kubwa na nzuri mno ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Asante sana Ahmed Ally, afisa habari wa Simba, kwa taarifa hiyo ambayo umetupatia, lakini yeye ameshindwa kuweka wazi bwana kuhusiana na hili, anasema bado haliko mezani kwake.
Yeah. Lakini wewe na mimi tumebisha hodi zaidi zaidi kwenye meza yake. Manake si JKT wao ndo ametoa taarifa.
JKT wametoa taarifa. Kwa hiyo Masau
Kwa hiyo Masau Bwire kachana mkeka.
kachana
Hakuwepo kwenye kikao cha mwisho.
kikao hajahudhuria huyu Masau Bwire, kikao
Mwadilifu.
Kama alivyochana Suleiman Mwalimu.
hajahudhuria.
Selemani Mwalimu alianza kujikaribisha yeye.
Unaona?
Alianza kuweka miamba.
Hiyo jana anaweka picha. Sasa wewe Suleiman hujatambulishwa.
Watu wana haraka. Kuna mwalimu hata Soa naye alichana mkeka.
Alichana pembeni. Sasa hizi pale alafu unaniga kabisa ubaya. Jamani wewe Suleiman Mwalimu wewe. Sawa bwana, hayo ndiyo mambo ya usajili ambayo yanaendelea mwanamichezo. Endelea pia kuandika ujumbe wako, lakini pia tutakuja kuungana hapa moja kwa moja na Abisai Steven, mchambuzi wetu wa hapa EFM, atatujalia na yeye kile ambacho anakiona kwa Yakub Suleiman kwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na hayo yote ambayo tumetoka kuyazungumza. Tukwambie tu kile